Uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya Simba wametua salama visiwani Zanzibar tayari kwa ajili ya kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Simba wamesema wakiwa huko Zanzibar watatumia nafasi ya michuano hiyo pia kujiandaa na mchezo yake ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Januari 12 wanakabiliwa na kibarua cha kucheza na klabu ya kutoka Algeria JS Saoura. Kupitia taarifa yao waliotoa kwa waandishi wa habari, walisema kuwa watapeleka kikosi kamili kwenye michuano hiyo kuonyesha kuheshimu tukio hilo la mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Klabu bingwa ya soka nchini Simba itasafiri siku ya Jumatano ya tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2019 kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kushiriki mashindano ya Kombe la Mapinduzi yanayotarajia kuanza hivi karibuni. Mabingwa hao wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati wataondoka na kikosi kamili ili kufanya vizuri kwenye mashindano hayo na pia kuipa mazoezi timu yetu ambayo inajiwinda na mechi ya kwanza ya ligi mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Algeria JS Saoura. Mechi ya Algeria hao inatarajiwa kupigwa uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi ya tarehe 12 Januari saa 10 alasiri, na iwapo Simba itafuzu kuingia nusu fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, kikosi cha pili kitabaki Zanzibar na baadhi ya wachezaji, huku wengine wakirejea Dar es Salaam kuwakabili JS Saoura. Na kwa kuwa fainali ya Mapinduzi hufanyika Januari 13, iwapo Simba itafuzu basi kuna uwezekano mkubwa wa baadhi ya wachezaji kurejea visiwani Zanzibar kucheza fainali hiyo. Ikumbuke Simba inathamini sana mapinduzi hayo matukufu na ndiyo maana imeamua kupeleka kikosi kamili ili kuwapa burudani wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla, licha ya kukabiliwa na mechi ngumu ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Imetolewa na Haji Sunday Manara, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, Simba Sports Club. Simba nguvu moja.